Elisha aliweka nani mafuta? Ndio msoma Biblia. Elisha. Na Elisha, watoto wa manabii, vana babachili ama vana ba manabii wakawacha nini? Baba zao, wakajua yule ndio overall. Wakaenda huko. Na walipofika Biblia inasema kwamba wakakuta nyumba ni ndogo. Wakasema, Bwana, hii nyumba ndio kuna dituri. Oh, macha. He. Kwa kimacha. Haida bona cheko klabu chiko iko kwa. Basi shida ikakuwa nini? Hana hata shoka. Ngoswabana. Kanda kalomba isoka. Biblia inasema kwamba ile shoka wale vijana tadienda ndedi ndadi keri. Haleluya. Wakajua hawawezi kwenda peke yao bila mafuta ya mtumishi. Sasa hii watu wanaenda na mafuta, wanaenda bila mtumishi, bila mafuta. Haleluya. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Kwambia utanidharau na utadharau sana watumishi wa Mungu. Lakini utapata mama mwingine hapa, leta nenda kwa mwana hapo nenda sasa mpaka ni mugori. Nilikuja pigiwa simu saa ile ameenda kuchota maji, ameenda karibu naenda na nini? Na maji. Huko Mumias. Hala, hala. Nani? Nani mwenzangu? Maana yake amepiga na simu nyingine, lakini nasikia sauti ni huyu mama anakuja hapa. Nani kwanza ngafanya? Nani mwenzangu? Mama ameingia kwa maji karibu napigwa na kwa kichwa ameteleza akifuata nini kibuyu. Neshi na mzereka akaenda unukori. Samehe. Haya, nimekusamehe. Bwana sio sana. Ametoka hapa ameenda kula nyama huko nini huko Mumias huko. Na machika shaka daenda mbio. Wanda chota maji anateleza kwa mawe, kichwa buu, anataka kufuata jerrycan karibu na bebwa na bahati watu wako walikuwa hapo. Dada kabla simu hai oko dado mufu maana swana tafuta namba. Oko dado mufu mengera hao. Unanipata?